The Royal Tour, it motivated me to learn more about Tanzania.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoka ofisini na kuingia field na kufanya filamu ya The Royal Tour Tanzania, na kwa umuhimu wake ilizinduliwa Marekani, na leo tunao mawakala wakubwa wa utalii 102 kutoka Marekani.
For me, this all started with a documentary called The Royal Tour, which was the concept of President Samia Suluhu. Her vision was to show the world the real Tanzania in all of its beauty, diversity, culture, and glory. She was even featured in the film. The Royal Tour, it motivated me to learn more about Tanzania. We have a direct flight coming up from a gateway in the US direct to Kilimanjaro. A direct flight, you guys. Do you know what a difference that's going to make, right? So exciting. Starting in early 2024.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa tukio hili, basi mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella naye anafika hapa.
Sisi tunaona juhudi hizi za ubalozi, bodi ya utalii, kampuni ya wazawa ya Excellent Tours na kampuni za Marekani itapelekea mafanikio makubwa. Na sasa hivi utalii tunaambiwa ni kati ya sekta zinazochangia zaidi kwenye mapato yetu ya nje, na mnaona baada ya filamu ile ambayo Mheshimiwa Rais aliongoza ya Tanzania The Royal Tour, ajira zimekuwa, uchumi kutokana na sekta hii umekuwa, na tulioko Arusha ni mashahidi wakubwa zaidi.
Sasa hivi Wamarekani wana average kwenye watalii 100,000 kwa mwaka, lakini kwa initiative hii na zingine ambazo tunaendelea kuzifanya na ambazo zitakuja siku za karibuni, tunategemea watalii wataongezeka kwa asilimia kubwa. 70% ya gharama ya mnyororo wa thamani ya utalii ni kwenye usafiri wa anga. Kwa mara ya kwanza tutaanza kuwa na chartered flight, ndege za moja kwa moja au ndege ya moja kwa moja kutoka Marekani kuja Tanzania kuleta watalii. Wamarekani wakishajua kwamba kuna arrangements zinafanywa na tour operators kupeleka ndege moja kwa moja, wengi wataamka.
Wameona filamu ya Royal Tour, wamemwona Mheshimiwa Rais wetu akifanya hiyo kazi, hivyo hiyo ni chachu na ndio sababu kubwa iliyofanya waje Tanzania. Na sisi kazi yetu kama TANAPA ni kupokea na kutimiza haya malengo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya na ametuelekeza. Sisi kazi yetu ni kutekeleza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, leo tumepata hao wageni na tunaendelea kupata magrupu makubwa kutoka nje ya mawakala, wanakuja kufanya kazi, tunawaonyesha tulicho nacho, wanaenda wanaleta wageni.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.